Ni watu wa familia yako. Muliiba pesa ya watu wagonjwa bilioni 17 pale KEMSA, alafu nyinyi mkatudanganya ati baada ya siku 21 watu waliiba pesa ya KEMSA watashikwa. Leo ni miaka 3, wale waliiba pesa ya KEMSA hakuna hata mtu mmoja amepelekwa mahali popote. Walitudanganya. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, alafu hao watu wanatudanganya ati wanataka kupigana na ufisadi. Ni matapeli hawa jamaa, si matapeli? Ni waongo, si waongo? Ni wakora, si wakora? Kama nyinyi bwana Kitendawili na marafiki zenu munaweza kuiba pesa ya wagonjwa pale KEMSA, nyinyi mnatudanganya ati mtapigana na ufisadi. Hawa jamaa watapigana na ufisadi kweli? Ni waongo ama si waongo? Wakati Kitendawili alisikia ati niko na maswali ya KEMSA, aliingia kwa kichaka akatoroka, akakataa mambo ya debate. Nyinyi mnanielewa? Nakuru tunaelewana? Na ndio mimi nakuja hapa mbele yenu watu wa Nakuru. Jameni, tarehe 9 ni Jumanne ijayo. Mimi nawaomba na nawaomba kwa unyenyekevu, mkubali tutengeneze serikali ambayo itapanga ajira ya hawa vijana wetu, ambayo itapanga biashara ya kila mtu, ambayo itapanga kilimo, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie mambo mawili ya mwisho. Nataka nimwambie rafiki yangu Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe na mimi my friend, tulianza hii safari hapa Nakuru na tuliambia Kenya hatutarudisha Kenya nyuma mahali wa Kenya watapigana tena. Na kuomba my friend Mr. President, kwa sababu wewe ndio mwenye uwezo leo katika taifa letu la Kenya, please usikubali Wakenya wapiganishwe. Usikubali Wakenya wapiganishwe. Do not betray, my friend, Mr. President. Do not betray the commitment we made to Kenya that there will be no blood again that will be shed on matters politics. We made that commitment in Nakuru. I ask you, my friend, respectfully, please do not betray that spirit. The goings on with the county commissioner in this Nakuru, with the county commissioner in Uasin Gishu, with the county commissioner in Trans Nzoia, and the regional commissioner here, they are orchestrating conflict among its citizens in this country. Yet, Mr. President, you know very well they are doing this. I am asking you, my brother, respectfully, please do not allow this country to go the wrong way. Let the security agencies protect the property, the lives, and the interests of all Kenyans. Tunakubaliana jameni? Mimi nauliza rafiki yangu rais, please, asikubali watu wapiganishwe Kenya tena. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wacha mimi nirudie nikiwa hapa Nakuru. Mimi nawaambia wangwana wa Nakuru, vijana wa Nakuru, hapa Naivasha tumelete SGR hapa Naivasha kwa sababu tunataka kutengeneza industrial city. Nilishawaambia hapa Naivasha tutatengeneza industrial city kwa sababu ya mambo mawili. Pale tuko na power ambaye iko bei rahisi. Pale tuko na mvuke ama steam ambayo tutatumia kuendesha leather industry, kuendesha textile industry, and that is why the SGR is in Naivasha today. Mimi nataka niwaambie vijana wa kule Mombasa, mambo ya port operation ambaye imetolewa Mombasa ikaletwa Nairobi, tutahakikisha kwamba port operation imerudishwa kule Mombasa, ndio vijana wa Mombasa pia waendelee na ajira zao. Lakini hapa Nakuru tutakuwa na industrial city ambayo itawapatia hawa vijana nafasi ya ajira. Na ndio mimi nataka nimweleze ndugu yangu rais ambaye anasema ati mimi nimesema uongo. That is my statement, Mr. President. And you know very well that when we built the SGR, it was not so that we can move Port operations from Mombasa. It was so that we can have an industrial city in Naivasha to create jobs for millions of young people in the hinterland and use Mombasa as the export for all the products that will be created in Naivasha. If there is one not telling the truth, Mr. President, you know it is not me. Then you need to look for the person who is not telling the truth. Tafuta wewe mwenyewe. Tunaelewana jameni? Nakuru tunaelewana? Tumekubaliana? Tutaenda pamoja? Mnasema to create industrial city hapa Naivasha, ndio vijana wapate ajira, wasonge na mambo yao mbele, na tu export ile tunatengeneza hapa iende ng'ambo. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja hiyo barabara. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza, jameni, wangwana wa Nakuru, tumekuja hapa mbele yenu kuomba kura zenu. Jumanne mtatupatia kura zenu. Tumekuja kwa unyenyekevu, mtatuunga mkono ndio tuweze kutengeneza serikali ya Kenya. Tushughulike na ajira ya hawa vijana, tupange mambo yenu ya biashara na tupange kilimo, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Ndio nafasi tumekuja kuwauliza. Na mimi watu wa Nakuru, I want to give you my commitment. I will not let you down. I will work hard so that I don't let you down. I will build a team that will take Kenya to the next level. Na musikuwe na wasiwasi, hakuna mtu ataiba kura zetu. Musikuwe na wasiwasi, hakuna mtu atanunua kura zetu. Musikuwe na wasiwasi, tutashinda hii uchaguzi asubuhi na mapema. Hawa majamaa wanajua tunawashinda, ndio munaona wanafanya opinion poll one day after the other. Ndio wale wameenda wanalalamika mambo ya IEBC, ndio wanalalamika mambo ya Chebukati, ndio saa hizi eti wanapanga njama na machief kuwalazimisha machief eti kununua kura za Wakenya. Mimi nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, let us not sell our future. Let us not compromise our future with 1,000 shillings from the chief. Let us build that great future that is going to take our children forward and is going to build a nation that each one of us can be proud to be a Kenyan. Jameni, nimemaliza. Na mimi nawapenda sana. Mimi nawapenda sana. Jameni, mimi nawapenda sana. Asanteni sana kwa imani yenu. Asanteni sana kwa support yenu. Asanteni sana kwa ushirika wenu. And I promise you, good people, I will not let you down. I will work hard, I will work smart, I will march forward, and we will build a great nation together from Tuesday next week going forward. Mutatupatia hiyo nafasi jameni? Mutatupatia hiyo nafasi? Hebu nione wale wanasema watatupatia hiyo nafasi. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy Captain wetu, naibu wa rais wa tarehe 9 mwezi wa 8, ndugu yangu shujaa Rigathi Gachagua.